Eh, nimenyamaza uniambie mahali pesa yangu ilikuwa kwa drawer imeenda uniambie. Pesa yangu iko wapi?
Pesa gani hiyo?
Pesa yenye ilikuwa kwa drawer iko wapi?
Pesa ilikuwa kwa drawer gani? Mimi sijaona pesa.
Kwani kwa hii nyumba tuko watu wangapi?
Wawili.
Na pesa inaweza potea aje tuko wawili? Pesa iko wapi?
Haijapotea. Pesa gani? Ilikuwa pesa ngapi?
200.
200. Mimi sijaona.
Hebu leta hizo mikono zako ninuse.
Mbona unanusa mkono yangu?
Nanusa nisikie kazi zinanuka masmoki ama ni omena kama kawaida kwa hii nyumba.
Mimi sijachukua pesa yako.
Pesa imeenda wapi basi?
Nilichukua nikaenda kunyoa
Na si umesema sasa hiyo hujachukua, ulichukua ukaenda kunyoa nini na sioni kitu umenyoa?
Si ati imepotea, si ati nimeiba. Nilidhani ni umeniwekea hapo niende ninyoe nayo.
Ulidhani?
Mm.
Kuna siku utaacha kudhani ama kila siku kwako ni kudhani?
Nilidhani ni yangu ya kunyoa. Si unanipeanga pesa ya kwenda kinyozi.
Na mbona ukuitisha ukaamua uibe?
Sikuiba, niliona umeweka hapo kwa drawer. Drawer si ukiwekanga unaniambianga pesa umeweka kwa drawer natumia.
Na sasa mbona sasa ulijiambia?
Nilidhani umeweka ya kunyoa na nywele yangu.
Unajua unanikasirishanga na hii kudhani yako, nadhani nini?
Nywele yangu ilikuwa inakaa vibaya.
Kwani wanyama wameanza kukaa vizuri? Sio unakuanga mnyama, mtu ana pesa ni? Kwanza hata nashuku nani yule aliruhusu mnyama akae kwa kiti ya kinyozi anyolewe? 200 yangu nitafutie kwenye utatoa, naitaka.
Nilinyoa nayo.
Nasema unitafutie naitaka.
Okay, acha nijaribu.
Hebu ngoja, unataka kukopa madeni hapo niongezee madeni?
Ni pesa yangu nyie ako nayo. Alisema atanipea 200. Kuna shughuli nilimfanyia.
Na hizo duvet ziko hapo bado hujafua. Hebu amka kwanza, achana na hiyo pesa, amka ufue hizo duvet na utandike hiyo kitanda. Umesikia? Sitaki uniongezee madeni hapa mimi. Unakuanga mtu ovyo kabisa, hata kuna kitu ya maana uko nayo kwa maisha.
Sasa.